Shama, Shama, Yesu Shama, tena Elohim, Adonai, Shama, wewe ni Mungu Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, wewe Elohim, Kayama Sayate, Adonai, Shama, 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 wewe Shama, wewe Yesu, Shama. We call you your name, Lord Elohim, Adonai, wewe Shama, Kayabo Sayata, Shama, Shama, Kayabo Sayate, Shama, wewe ni Shama, Kayaba Satama Yanderebo, Elohim, Kisayeterebo, Dona, Ei Shama, Ei Shama, wewe ni Shama, Kayabasa, Shama, Shama, Kaya Sete Yete, Elohim, Adonai, Shama, Shama, Yekesaya, Shama,
Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Shama,
Jina lako ni kuu mno Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, unastahili kuabudiwa, hakuna aliye kama wewe Jehova.
Shama, Yekes, Shama, Kayamo, Shama,
Mbinguni na duniani ni wewe tu unastahili. Hakuna aliye kama wewe Mwokozi wetu Jehova. Tunaliadhimisha jina lako Bwana. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Tuko mbele zako Bwana.
Elohim,
Tunasema ni wewe peke yako unastahili. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana.
Adonai,
Mungu wa miungu ni wewe tu, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo wa kuinua na kubariki ni wewe peke yako.
Shama, Saya, Shama,
Hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunaliadhimisha jina lako mchana leo. Tunasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema na fadhili zako Bwana, asante kwa amani na upendo wako, asante kwa kibali.
Adonai, Kayamo Sayata, Shama,
Wewe ni Mungu mkuu Bwana, unastahili Bwana, unatupenda upeo, umetupa neema ya kuketi hemani mwako kusikia ujumbe wa neno lako Bwana. Ee Mungu, tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupa Bwana watoto wako. Tuko tayari kusikia ujumbe kupitia mtumishi wako.
Yekayama Sayate, Ribosaka, Yekerimasa, Koreboseta, Rikayama Nderebo, Yekeribosa, Otoria, Rikayama Nderebo.
Oh Mungu, sema na maisha yetu, sema na kanisa lako Bwana, sema na watoto wako wa kike na kiume, sema na watu wako Jehova, sema na kila mmoja Mungu. Tuko tayari Bwana, mioyo yetu iko tayari kusikia kutoka kwako Mungu. Nami ninamweka mtumwa na mtumishi wako mbele zako Bwana, ukamtumie kama chombo zaidi ya yote, tukapate chakula cha uzima katika maisha yetu. Na wote Bwana, tuko tayari kusikia ujumbe wako. Kwa jina takatifu lako Yesu Kristo tunakuomba wewe, Amen.
Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa neno lako na asante kwa Wakristo na sisi sote tuliokuwa mahali hapa kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sehemu ya pili ya somo letu, sehemu ya pili ya somo letu, sehemu ya pili ya somo letu, na ninazungumzia mambo ya uwepo wa Mungu. Sehemu ya pili ya somo letu, uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu kwa watu wa Mungu. Uwepo wa Mungu kwa watu wa Mungu. Sehemu ya pili ya somo letu. Kwa sababu masaa yamenikimbia, basi nitajitahidi kuenda haraka. Tuliokuwa nao jioni kule kwenye ibada ya urejesho, nilianzia na kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ile ya 6 au mlango wa 6, Samueli wa pili. Na somo letu ni kurejesha uwepo wa Mungu, au tunahitaji uwepo wa Mungu. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema hivi katika Samueli wa pili mlango ule wa 6, Biblia inasema hivi: basi Daudi alikusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baali ya Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam jina la Bwana wa majeshi aketie juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Na Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika katika uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikisha Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Tuendelee mstari wa 11. Sanduku la Bwana akalitwaa katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edomu na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edomu mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Tunajifunza somo linalosema tunahitaji uwepo wa Bwana. Sisi kama kanisa, wewe binafsi unahitaji uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unapokuwa pamoja nasi katika maisha yetu ya Ukristo, tunapata mpenyo mkubwa sana wa kuweza kushinda mambo mbalimbali katika maisha yetu. Uwepo wa Bwana unajumuisha mambo yote tunayoyafanya katika nyumba ya Mungu. Kama Mkristo binafsi linatakiwa kujazwa na uwepo wa Bwana. Na uwepo wa Bwana una tafsiri nyingi sana kibibilia. Kama ambavyo nilisema ile sehemu ya kwanza, leo tuko sehemu ya pili. Uwepo wa Bwana una tafsiri juu ya habari ya nguvu za Mungu, una tafsiri habari juu ya Roho Mtakatifu, una tafsiri juu ya habari ya matendo ya miujiza, ishara na maajabu, una tafsiri juu ya maisha matakatifu kwa muumini au kwa Mkristo. Tunaona kwamba Mkristo huyu au wewe binafsi unatembea na uwepo wa Bwana. Hapa tuliposoma panamtaja Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alitiwa mafuta na Samueli nabii, alimtia mafuta kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Na Daudi alipokuwa amezaliwa, Mungu alikushatoa unabii, alitabiri Akasema nimemuona mwana wa Yese, mtu atakayeupendeza moyo wangu. Kwa hiyo Daudi akawa anakuwa katika kicho cha Bwana, katika mafundisho ya Bwana, akiwa na uwepo wa Bwana katika maisha yake. Na baadaye ndipo tunasoma ya kwamba Samueli akatumwa na Bwana kwenda nyumbani kwa Yese, akamtia mafuta Daudi kuwa mfalme katika taifa la Israeli. Daudi akaendelea katika maisha yake, lakini Daudi akakumbuka ya kwamba kuna sanduku la Bwana, na hilo sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Sanduku la Bwana. Nilisema kule Kange ya kwamba sanduku la Bwana lilitengenezwa kwa mti wa mshita, na pia lilikuwa limetengenezwa kwa dhahabu, limepakwa dhahabu ndani na nje. Alafu lilikuwa linawekwa katikati ya ile hema ya kukutania, patakatifu pa patakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 30 utaona Mungu anamjaza Bezaleli pamoja na Oholiabu roho yake ili waweze kutengeneza sanduku la Bwana. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 unaeleza maneno hayo. Hawa Bezaleli na Oholiabu wakalitengeneza sanduku la Bwana. Na hili sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha nini? Lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu, yani ndani ya ile hema ya kukutania. Hema ya kukutania, sanduku la Bwana lilikuwa linawekwa pale mbele katikati, sehemu ya pili, patakatifu pa patakatifu, tunaita P2, ndipo ambapo alikuwa lile sanduku linawekwa. Na hapo ndipo Mungu alipokuwa anasema kutoka hapo, na Waisraeli walikuwa wanasikia namna hiyo. Sasa Daudi alipokuja kukua akiwa mfalme, akakumbuka, sitaweza kuendeleza ufalme wangu, sitaweza kuendeleza maisha yangu ya utumishi, ngoja nikalitafute sanduku la Bwana. Ikasemekana liko kwa mtu anaitwa Abinadab kwenye mlima, alikuwa anakaa juu ya kilele, juu ya mlima fulani. Kwa hiyo Daudi akachukua watu 30,000 wateule, wakaenda ili walilete sanduku la Bwana. Pointi yangu kubwa hapa ya msingi ni wewe na mimi, hakikisha kila kunapokucha katika maisha yako, karibisha uwepo wa Bwana. Si tu kukaribisha, ruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ukiruhusu uwepo wa Bwana katika maisha yako, utaona milango Mungu anavyoifungua. Utaona jinsi ambavyo baraka za Bwana zitakavyokuwa zinakuja juu yako. Utakuwa unashangaa vitu vinakavyokuwa vinatokea vile ambavyo hata hukutegemea. Maana mfalme Daudi alikuwa na kila kitu, alikuwa ni mfalme, kumbuka, alikuwa na jeshi la kutosha, alikuwa na kila kitu katika maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anahitaji nini zaidi? Alikuwa anaona mimi pamoja na ufalme nilionao ninahitaji kuwa na uwepo wa Bwana. Yaani niwe na ukaribu na nani? Na Mungu, niwe na uhusiano wa karibu na Mungu. Akaenda kulichukua lile sanduku la Bwana. Wakati anaenda kulichukua sanduku la Bwana, tunasoma ya kwamba wakati wanarudi sasa na lile sanduku la Bwana, wanakuja nalo, kuna watu walipangwa. Daudi alikuwa amesahau taratibu za sheria za Agano la Kale. Naomba mnisikilize vizuri, naenda kipengele, ninaenda sehemu ya pili. Sasa wale ambao sehemu ya kwanza hamkunipata, mtakwenda kwenye chaneli yetu ya YouTube, nenda hapo utapata somo lote la sehemu ya kwanza, ili ukisoma utaunganisha, utakwenda vizuri. Wale ambao tunaendelea tutakuwa tunatokea kuanzia hapo sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Daudi alikuwa ni mfalme, lakini kulikuwa kuna taratibu za Agano la Kale. Na ndio maana nasema hivi kwa ujasiri kabisa hapa, kuna mambo ya Agano la Kale kama waumini tunayachukua, lakini sio yote. Na kuna mambo ya Agano la Kale tunayaacha. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania anasema hivi, yale mambo yalikuwa ni kivuli. Mimi nikiwa natembea kwenye jua la saa 6 huwa kunakuwa na kivuli changu, halafu na mimi niko hapa. Kama unanitaka mimi, utataka kivuli au utanitaka mimi? Kivuli kitakuwepo pale, kinaonyesha mfano wa sura kama ya kwangu, lakini hakiwezi kuzungumza, hakiwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kuna mambo ya Agano la Kale yanakuwa kama kivuli ambayo yalikuwepo kule. Na ukumbuke taifa la Israeli walikuwa ni wanadamu wa kabila kabisa. Kwa hiyo walikuwa pia na tamaduni zao na desturi zao. Hata Mungu alivyomuita Abrahamu kutoka nchi ya Uru wa Ukaldayo, alikuwa akiamini mizimu, akiamini mambo ya kienyeji. Akatoka kule, sura ya 12 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 6, Mungu anasema nitakuinua, nitainua jina lako, nitakufanya ubarikiwe kwa mataifa yote. Abrahamu anatokea pale, anaendelea. Kumbuka alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu, naye walifuatana naye. Kumbuka alikuwa na mke wake anaitwa Sarai, naye walifuatana nao.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu fulani vya kikabila, vya kimila ambavyo walikuwa navyo. Mara nyingi watu wanaposoma Biblia saa nyingine wanachanganya mambo, wanazungumza mambo ya Agano la Kale kama masharti ya Agano Jipya. Tunapozungumza Agano la Kale na tunapozungumza Agano Jipya, hata kwa akili za kawaida lazima ujue kuna vitu viwili tofauti. Kuna kitu kinaitwa Agano la Kale, alafu kuna kitu kinaitwa Agano Jipya. Sasa kuna vitu vilikuwa vinashabihiana kutoka Agano la Kale. Ndio maana juzi kati nilifundisha nikasema hivi, vile vinavyoitwa visaidizi, hatuwezi tukasema hii mic ni kisaidizi. Hii mic ni kisaidizi ninapohubiri kama hivi, lakini sio kisaidizi katika masuala ya upako. Tunaelewana jamani? Hatuwezi tukasema basi hiki ni kisaidizi, kwa hiyo na hicho tukiache. Hapana. Hatuwezi tukasema nini kinanda ni kisaidizi. Unasikia Daudi walikuwa na vinanda, walikuwa na vinubi, si imeandikwa hivyo, na matari, si ndio? Wanaenda kuleta ile sanduku la Bwana. Sasa hivyo sio visaidizi, hivyo vilikuwa vitu au zana za kumtukuzia Mungu. Hata kama sisi wakati wa mwanzo tulikuwa tunafikiri kupiga makofi ni dhambi au kutumia kinanda na gitaa ni dhambi. Sasa huo ni ufahamu. Unajua, katika maisha ya utumishi, katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya kiroho, unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Elasto Mshomi. Elasto Mshomi kule Marangu. Yule mtumishi wa Mungu anasema wakati ameokolewa alikuwa yeye na mtu mwingine na mtu mwingine, walikuwa watatu, wazee wa Kichaga. Walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana wakati wa makamu, wameoa. Anasema wao walikuwa wanakwenda kwenye vilabu vya mbege na garaton. Kwa hiyo wanachofanya wao wanapiga mziki, mwenzake anaimba na mwingine anaimba na kachupa, wanakuangua namna hii kwenye vilabu vya mbege. Unaona? Sasa watu wanafurahia, wanawapatia mbege wale wakina nani? Wakina Elasto Mshomi pamoja na mwingine wameshalala, acha nisiwataje, wote watatu wameshalala. Lakini acha nimtaje huyo Elasto Mshomi, namtaja kwa mema. Unaona? Anasema hivi, walipookoka sasa wakaambiwa vitu vyote mlivyokuwa mnatumia ni vitu vya dhambi, hivyo hivyo mviharibu. Anasema kitu cha kwanza tulichokiharibu ni Galaton. Tukachukua Galaton tukalikanyaga kanyaga tukaliharibu kwa sababu ilikuwa linatuletea mambo mabaya yasiyofaa. Anasema nikaja kanisani, wakati huo alikuwa ni mwalimu wetu kwenye shule ya Biblia Marangu ya Swedish Free Mission. Wakati tunakwenda pale sasa anatufundisha ufahamu yule mzee Elasto Mshomi. Anasema nilipokuja kanisani, tulipoendelea hapa kanisani baadaye tukawa tunahitaji gitaa tupige. Nikasema mbona tulivunja gitaa na tulikuwa nalo Galatoni? Anasema sasa hapo ndio akili zangu zikawa zinakuja, nikakuta mstari unasema hivi, walipoondoka Misri waliambiwa hivi, msiache kitu chochote, mchukue hata ukwato, kwa sababu hamjui ni kipi mtakachomtumikia Bwana kwacho. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama nini? Kama haoni. Yaani kuna kipindi Mungu ukienda na ujinga ujinga huwa Mungu hana shida, anachukuliana na wewe. Hata mimi kuna mambo mengi sana ya kiujinga ujinga alichukuliana na mimi. Hata na wewe inawezekana kuna mambo mengi sana ya kiujinga ujinga Mungu alichukuliana na wewe. Lakini kuna wakati Mungu anafika sasa mnaanza kuaminiana, na wewe anaanza kukuamini, na wewe anaanza kukupa ufahamu sasa unaanza kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu wetu apewe sifa. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaomba Mungu akijua milango inafungukiaga Marekani. Milango inafungukia, akasema Mungu nisaidie mlango ukafunguke Marekani. Siku nikienda Marekani mlango ufunguke. Na yule ndugu siku akapata neema akasafiri kwenda Marekani. Sasa alipofika Marekani kwenye ile nyumba atakayoingia, mambo ya teknolojia yalikuwa yameshaanza. Ukisogea karibu na mlango, mlango unafanya nini? Unafunguka. Jamaa akasema haleluya, mlango umeshaanza kufunguka. Kumbe ni masuala tu ya uelewa. Naona ni masuala ya nini? Ya uelewa. Kuna vitu vingine unaposhindwa kuelewa unaweza ukaviendea tofauti na ukashindwa. Mungu wetu apewe sifa. Nisipoteze pointi yangu. Pointi yangu ni hii, tunahitaji upako wa Bwana. Nasema tunahitaji uwepo wa Bwana. Kama Mkristo unahitaji uwepo wa Bwana. Ukiwa kazini kwako, ukiwa kwenye biashara yako, unakuwa na uwepo wa Bwana. Ule uwepo wa Bwana unatembea, unakusaidia. Uwepo wa Bwana unazuia, unakinga mambo mbalimbali katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo Daudi akaenda akawa analichukua lile sanduku. Lakini kwa mujibu wa sheria lile sanduku lilikuwa na utaratibu wake.
Sio kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuligusa. Zamani ilikuwa katika watoto wa mzee Yakobo, wale wa kiume 12, kila mtoto alikuwa ni kabila na kila kabila lilipewa wajibu wake wa kufanya. Kabila la kwanza lilikuwa ni Ruben. Ruben alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini kuna makosa alifanya baba yake wakati anatoa baraka, akasema wewe ulikipanda kitanda, kwa hiyo baraka zako hutakuwa nazo. Unaona, kutoka Ruben akaja Simeon, kutoka Simeon akaja Lawi. Simeon naye alipewa mambo yake ya kufanya. Lawi akaambiwa kutoka kwenye ukoo wako wa Lawi, ninyi ndio mtakuwa mnahusika na mambo ya madhabahuni, mtakuwa mnahusika na kila kitu cha kikuhani. Kwa hiyo waliokuwa wanatakiwa kugusa lile sanduku ilikuwa ni ukoo wa nani? Wa Walawi. Ndio wanatakiwa kushika lile sanduku, ndio wanatakiwa kuliingiza lile sanduku. Ndio maana ukienda huko sasa unakuta ukoo wa Walawi walihusika sana na mambo ya nini? Mambo ya vifaa vya hekaluni. Sasa wakati wanakuja na lile sanduku wakamweka mtu mmoja anaitwa Uza. Kumbe huyu Uza hakuwa ukoo ule. Unaona, alipoona sanduku linakungua, wale ng'ombe, no sio sanduku, wale ng'ombe wamekungua, wanataka kuangusha sanduku, kwa nia njema kabisa akaenda akashika lisianguke. Aliposhika amefanya kosa la kiufundi. Maandiko yanasema Mungu akamrarua pale pale, jamaa akafia pale. Na Daudi alipoona hivi ikamuuma sana moyoni mwake, akasema kama ni hivi sanduku la Bwana haliwezi kunijia. Akaliacha. Alipoliacha akachukua mtu mmoja anaitwa Edom Obedi Mgitu, ndiye akachukua lile sanduku. Ndani ya miezi mitatu yule bwana akabadilika, mambo yake yakabadilika, shughuli zake zikawa tofauti. Ndio maana nasema ukiwa na uwepo wa Bwana katika maisha yako, Mungu atabadilisha mambo yako. Hakutakuwa na kizuizi. Kila atakayejaribu kusimama mbele yako, wewe usijali, achia uwepo wa Bwana. Nasema achia uwepo wa Bwana, kwa sababu uwepo wa Bwana unatoa mpenyo. Yule bwana akabarikiwa. Daudi akafanya maamuzi kwenda mara ya pili, akachukue nini? Uwepo wa Bwana, akalichukue lile sanduku la Bwana, alilete katika nyumba yake, alilete katika mji wa Yerusalemu. Na sisi kama kanisa hapa, pamoja na mambo mengine yote, wapendwa, tunahitaji uwepo wa Bwana ndani ya nyumba ya Bwana. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie. Roho Mtakatifu ana mambo mengi, anatupasha habari. Roho Mtakatifu anatukumbusha. Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kupenya katika kila jambo ambalo tunakutana nalo. Kwa hiyo katika maisha yako yote muhitaji sana Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu umepata uwepo wa Bwana. Sasa Daudi alipolileta ile sanduku la Bwana, alipolichukua, tumesoma ile sura ya 7 mstari wa kwanza, Mungu akamstarehesha hata maadui zake Daudi, Bwana akawadhibiti. Kwa hiyo uwepo wa Bwana pia unakusaidia kudhibiti maadui. Watu wanaosimama kinyume na wewe, ukiwa na uwepo wa Bwana, wenyewe uwepo wa Bwana unasimama pamoja na wewe. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Niseme pointi nyingine kabla sijamalizia kwa sababu ya muda wetu tulionao. Agano la Kale kuna vitu nimeendelea kuvifuatilia, nikaona hivi vitu vilitumika Agano la Kale vikafika mahali fulani. Na ndio maana natofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Walawi, kama unataka kufuata Agano la Kale, soma kitabu cha Walawi, utaona unatoka nje ya mipaka kabisa. Kwa sababu kuna sheria, kuna vitu vilikuwa vinafanyika havipo. Agano la Kale ilikuwa mtu akikosea, kama ni siku ya Sabato, anakusanyikwa na watu wanampiga mawe, anakufa. Utafanya hivi kwenye sheria, kwenye nchi ya Tanzania, umpige mtu mawe afe? Useme hii ni dini yangu bwana, dini yangu nasoma Agano la Kale, mtu akikosea anapigwa mawe anakufa. Utaishi hapa? Jamani, utaishi hapa? Unajua kwa nini ninawafundisha? Nimekuwa Mombo zaidi ya miaka 30. Kila madini zilizokuja zote hakuna mshirika aliwahi kutoka. Yaani hakuna mshirika alichanganyikiwa akaenda, kwa sababu nilijitahidi kwa neema ya Mungu kuhakikisha nimewajengea mafundisho, wameelewa. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ukielewa yale ninayokufundisha, hata kungetokea imani ya namna gani, unaweza ukaona ukapita, wala isikusumbue kwenye akili yako, kwa sababu una ufahamu katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukisoma sasa kwenye Walawi utakuta kuna vikorokocho vingi vingi. Sasa unaposoma Agano la Kale na Agano Jipya unakuwa unaanza kupata uelewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho nilikifuatilia.
Nitataja tu haraka haraka kwa sababu tusikae kwenye maandiko tutachelewa. Kitu kimoja, wakati Mungu amewaumba Adamu na Hawa, anapokuja ile hatua siku ya ile ule mlango wa pili anafafanua sasa jinsi ya uumbaji. Anasema akamfanya Adamu kwa mavumbi ya dunia, akampulizia akawa pumzi, nafsi iliyo hai, si ndio? Alafu anaendelea ule mistari ya 20 kule sura ya pili, anasema akamletea Adamu usingizi mzito. Kwa sababu nafahamu hiyo mistari, wewe nisikilize. Akamletea Adamu usingizi mzito, akatoa ubavu. Si imeandikwa hivyo? Akatoa ule ubavu. Ule ubavu akaufanya nani? Mwanamke. Halafu akamwamsha Adamu kutoka kwenye usingizi wake. Adamu alipoona yule mwanamke akasema maneno haya, huu ni mfupa. Sikiliza alivyosema, huu ni mfupa katika mifupa yangu. Sikiliza hiyo point. Alisema huu ni mfupa katika mifupa yangu. Kuna kitu hapo. Anasema huu ni mfupa, maana yake hiki ni chuma kimeingia. Huyu sio mtu wa kawaida ambaye niko naye, tofauti na wanyama wengine wote niliowaona. Kuna kitu kimekuja. Sijui kama anazungumza na watu wa Mungu hapa. Adamu anasema huu ni mfupa katika nini? Mifupa yangu. Huu ni mfupa. Na ukiendelea kutokea hapo, nisikilize. Ukienda kutoka hapo, sura ya 50 kitabu cha Mwanzo, nisikilize. Yusufu anapata revelation, anapata ufunuo. Yusufu anawaambia ndugu zake, nitakufa bila shaka, lakini nitakapokufa Mungu atawajilia katika taifa hili la Misri, lakini ninyi muipandishe mifupa yangu. Sikiliza, anapata ufunuo kutoka kule kwenye mfupa ambao Adamu alisema huu ni mfupa katika mifupa yangu. Mwanzo 50 mistari ya mwisho, Yusufu anasema msiache mifupa yangu katika nchi ya nini? Ya Misri. Kama ni udongo, acha udongo utabaki. Kama ni manyama haya, acha yabaki kwenye nchi ya Misri. Lakini mifupa yangu, hii mifupa yangu ifanye nini? Ichukuliwe. Ukipata muda ukisoma kitabu cha Kutoka, wakabeba sanduku lenye mifupa ya nani? Ya Yusufu. Kulikuwa kuna kitu pale ambacho Mungu alikuwa anataka kukionyesha, na Yusufu akapata ufunuo. Ukienda kitabu cha Waamuzi sura ya 15 utaona yule Samson aliyejaa upako akiwa tumboni mwa mama yake. Amezaliwa, roho ya Bwana ikawa inamtaharakisha. Alikuwa mtu wa tofauti kwa sababu ya upako aliokuwa nao. Maandiko yanasema alipomuona simba akamkamata akamchana. Alipoona mageti yameshikwa alienda akayainua akayatupa. Alikuwa na upako usio wa kawaida. Akakutana na watu 1000 wanamsumbua. Maandiko yanasema akaokota taya, mfupa wa nani? Wa punda. Maandiko yanasema kwa mfupa ule akaua watu 1000. Unaona upako unatembea kwenye nini? Kwenye mfupa. Sijui tunaelewana nayozungumza jamani. Mfupa ule upako unatembea kwenye nini? Kwenye mfupa. Ukisoma habari ya mifupa unakuja kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 9. Yeremia anasema hivi, nimezuiwa kusema habari ya makosa ya watu, nimezuiwa kutamka habari za makosa ya watu, lakini nimeshindwa. Kwa sababu gani? Maana ndani ya moyo wangu na kwenye mifupa yangu kuna waka nini? Kuna waka moto. Yaani kuna uwepo usio wa kawaida ambao nitataja, sitaweza kuvumilia. Mifupa ya Yeremia, haleluya, ilikuwa imejaa upako. Lakini sio hivyo, ukija kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 37, Mungu anamuonyesha Ezekieli bonde lililojaa nini? Lililojaa mifupa. Anatazama Ezekieli, anaulizwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Mungu anamwambia, ndani ya Ezekieli anasema, wewe Bwana unajua. Mungu anamwambia tabiria hiyo mifupa. Nataka tu nikupe hiyo revelation ya mifupa. Anaambiwa tabiria hiyo mifupa. Na Ezekieli anapotabiria ile mifupa, Biblia inasema kukatokea kishindo. Ukijua kishindo kikitokea, ujue uwepo wa Bwana unatembea mahali hapo. Haleluya. Kishindo kikatokea. Maandiko yanasema mfupa kwa mfupa vikafanya nini? Vikasogeleana. Unaona? Kwa sababu kuna asili ya tangu mwanzo. Mfupa huu ukatoka, ukasogea, ukasogea, ikasogea, ikawa skeleton. Yakasimama skeleton ya kutosha pale kwenye ile bonde ambalo Ezekiel aliliona. Lakini habari njema ni hii ambayo nilifundisha wiki la jana na sasa nataka kumalizia. Agano la Kale, mifupa ilithibitisha wakati wa kifo cha nani? Cha Elisha.
Niliwaambia Elisha alipokea upako kutoka kwenye vazi la nani? Vazi la Eliya. Sura ya pili kitabu cha Wafalme wa kwanza wa pili, alafu mstari wa 13 na wa 14. Maandiko anasema Eliya akamwambia, ukiniona nimetwaliwa utanipata. Wakati magari na moto na wapanda farasi wanamchukua Eliya kwenda juu, maandiko anasema Eliya akaachia nini? Vazi lake. Na Elisha akaona vazi la nani? La Eliya, akalichukua. Nisikilize, Nabii Eliya huwa alikuwa anatumia sana neno la Mungu, pia alikuwa anatumia vazi. Alipokuwa anamuita Eliya, alipokuwa anamuita Elisha, Wafalme wa Kwanza 19, alipokuwa anamuita Elisha ili amfuate, mistari ile ya 19 kwenda chini pale, maandiko anasema alimkuta Elisha akiwa na jozi ya nini? Ya ng'ombe. Eliya alivua joho lake, alivua nguo yake akaitupa. Alipoitupa ile nguo ilikuwa na upako, na ule upako ukamfanya Elisha achukue ng'ombe akawachinje, awauzie watu, halafu aje amfuate nani? Amfuate nani? Eliya. Na wakati Eliya anakwenda anaachia nini? Vazi. Nisikilize. Na wakati huo anaachia vazi, Elisha anafanya nini? Anaokota nini? Vazi. Wakati Elisha anarudi, anakuta Yordan imefanya nini? Imerudi kama ilivyokuwa. Maombi yake ya kwanza ni haya. Alisema, yuko wapi Bwana Mungu wa nani? Wa Eliya. Akachukua lile vazi akapiga, yale maji yakafanya nini? Yakagawanyika. Elisha akapita. Sijasoma, najaribu kutafuta, ila ukipaona utanisaidia. Sijasoma kama Elisha alitumia vazi tena. Sijasoma. Halo, sijasoma. Na kama kuna mtu alitumia visaidizi vya upako vingi, alikuwa ni nani? Ni Elisha. Ukienda sura ya pili mistari ya 19 kwenda chini, akaenda kwenye mji ambao unazaa mapooza, na watu wa mji ule wakalalamika, wakamwambia Elisha, huu mji unazaa mapooza, wakiweka matikitiki yameoza, wakizaliwa watu wamepooza, ng'ombe zikizaliwa zimepooza. Eliya akatumia kisaidizi chenye upako, akamwambia nileteeni chumvi. Wakamletea chumvi, akatia kwenye chombo kipya, akaenda kwenye chemchemu ya maji akamwaga pale, akasema Bwana anayaponya maji haya. Na kuanzia siku ile hapakuzaa mapooza tena. Kumbuka alitumia nguo mara moja, sasa amekuja ametumia chumvi, kisaidizi kingine cha upako. Ukienda sura ya 5 kama sikosei, au sura ya 4, utaona Eliya alikuwa na wana wa manabii, anafanya nao mafundisho ya neno la Mungu. Wale wana wa manabii wakawa wanachuma matango wanapika. Mmoja akaenda akachuma matango mwitu. Alipopika, walipokula pakawa pana mauti, kilio kikawa mauti masufuriani, mauti masufuriani. Elisha akatumia kisaidizi kingine chenye upako, sio maiki. Akasema nipeni unga. Wakachukua unga akatia kwenye nini? Kwenye yale masufuria. Hapakuwa tena na nini? Na mauti tena. Niendelee. Kisaidizi kingine Elisha, ukienda sura ya 6, wakati watu wanakata miti, wanakata miti, wanakata miti, mmoja chuma cha shoka kikatumbukia, akapiga kelele, akasema kiliazimiwa kile. Elisha akauliza kiliangukia wapi? Akaonyesha kilipoanguka. Elisha akaenda akakata kijiti, akaja akakitupa pale, chuma cha shoka kikaelea. Mungu wetu apewe sifa. Unaona Elisha jinsi alivyokuwa anatembea na visaidizi hivyo. Lakini Elisha alipokufa, yeye hakuacha visaidizi kwa mtu mwingine tena. Visaidizi vyote vikakomea pale. Sisi tunaelewana jamani? Tunataka uwepo wa Bwana, hatuhitaji visaidizi. Tunamhitaji Yesu, sisi tunamhitaji Yesu. Nasema wa Pentekosti wa Tanga tumtumie Yesu Kristo. Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu hajabadilika. Yesu ana nguvu. Ndio, mimi sikatai, inawezekana ufunuo ukatokea wakati unafanya huduma, ukatokea ufunuo ukasema Bwana anasema, Bwana anakutazama, sema Bwana akuponye, au ukamgusa. Hiyo inafanyika mara moja, inafanya nini? Inaishia pale. Mtu mmoja akaniambia, Mchungaji Mulenga, usiganganie bwana, visaidizi vinafanya kazi. Nikamwambia tembea juu ya maji basi ili tuone visaidizi vinavyofanya kazi. Tembea juu ya maji, kwa sababu Yesu alitembea juu ya nini? Juu ya maji. Na akamwambia Petro njoo, na Petro akatembea juu ya maji. Kuna vitu vilifanyika wakati mmoja na vikaishia pale pale.
Lakini kuna vitu ambavyo tunajua hivi ni vitu endelevu, vinaenda moja kwa moja. Aya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikupe habari kidogo. Agano la Kale katika kitabu cha Kutoka 32, wakati Musa ameenda mlimani kuomba, akamuomba Mungu, akapewa mbao za sheria. Nisikilize, utaelewa vizuri mafundisho haya ninayokufundisha. Akachukua mbao za nini? Za sheria. Wakati anatelemka kuja chini, akakuta watu wametengeneza ndama wakiwa chini ya Haruni, na wanasema ndio miungu iliyowatoa wapi? Iliyowatoa Misri. Musa akakasirika. Kabla ya kuwapa wale watu zile sheria, akatupa chini zikavunjika. Nimehubiri hivi mara ya kwanza. Yaani sheria ziliharibika kabla hazijamkuta muhusika. Ai, niko na watu hapo wananielewa. Sheria ziliharibika kabla hazijafanya nini? Hazijamkuta muhusika. Na hapo ngoja nikuongezee sasa. Hiyo ni Agano la Kale. Na Musa anatoka wapi? Mlimani. Akatoa maagizo kwa Haruni, ile ndama ikavunjwa, wakamkungutia wale majivu. Nisikilize mistari inayofuata inasema hivi, Walawi wakaua watu 3,000. Hilo ni agano la nini? La kale. Agano Jipya, wakiwa gorofani, kwa lugha nyingine kama wakiwa mlimani, Roho akashuka, wakaokoka watu 3,000. Hebu jaribu kudadi kucompile hayo mambo. Agano la Kale, Musa anatoka mlimani, wanakufa watu 3,000. Agano Jipya, watu wako mahali pa juu, Roho Mtakatifu anashuka, watu 3,000 wanampata Yesu Kristo. Agano la Kale, Musa akiwa amekimbia kutoka Misri, ameua, ana mashtaka moyoni mwake, ana hofu kubwa, anakutana na mzee Yethro, anachunga kondoo, halafu anaona kijiti kinawaka moto, akifanya nini? Hakiteketei. Taarifa ni hii, Musa, vua nini? Viatu vyako. Musa anafanya nini? Anavua viatu vyake. Sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa 3. Anavua viatu vyake ndio anakutana na Mungu. Agano Jipya, sura ya 15 kitabu cha Luka Mtakatifu, mwana mpotevu amechafua maisha, ameharibu kila kitu, anakimbia, anakuja kwa baba yake, anaambiwa vaa viatu, mvalisheni viatu miguuni. Sijui kama tunaelewana hapa. Anaambiwaje? Mvalisheni nini? Hilo ni Agano Jipya. Agano la Kale, vua viatu. Agano Jipya, valishwa viatu. Agano la Kale, nyoka wa shaba anatizama watu wanapona. Nyoka mwenyewe ni wa shaba, watu wanamtazama wanafanya nini? Wanapona. Agano Jipya, Yesu Kristo juu ya mti, tunamtazama tunakuwa na uzima. Kuna tofauti. Agano la Kale, waliotoka Misri kuingia katika nchi ya ahadi walikuwa ni watu wawili tu wenye umri wa miaka 80 kwenda juu. Maana yake wale wengine wote walifia jangwani. Musa alifia jangwani, Miriam alifia jangwani, Haruni alifia jangwani. Waliingia watoto waliozaliwa njiani wakati wanasafiri. Hilo ni Agano la Kale. Maana yake waliotoka Misri, waliostahimili kuingia nchi ya ahadi walikuwa wangapi? Wawili, Joshua na Caleb. Lakini wengine wote walifia jangwani. Agano Jipya anasema ndipo nikaona mji mpya na nchi mpya, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wasioweza kuhesabika, na wewe umo. Nasema na wewe umo. Hiyo ndio tofauti ya Agano la Kale na Agano nini? Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa ni ngumu watu kufika nchi ya ahadi. Agano Jipya kuna neema kubwa sana. Nisikilize, wakati Elia yuko na Elisha, Elia ndio aliinua macho wakati Elisha aliinua macho wakati Elia anachukuliwa na gari la moto, wakiwa wawili tu. Lakini Agano Jipya, Yesu akawatokea wanafunzi wake. Walikuwa wanafunzi pale, maandiko mengine anasema walikuwa 500, mengine anasema walikuwa wamejaa kwenye kilima. Halafu akaondoka, wakainua macho yao wakamtazama watu wa kutosha, wakamuona. Malaika akamwambia, huyo Yesu mnayemuona anaenda hivyo hivyo, atarudi hivyo hivyo kuja kuwachukua watu wake. Kwa ni vizuri sana kutofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Ni kweli kuna vitu vilitumika Agano la Kale, lakini Agano Jipya hatuna haja ya mambo mengi. Yesu anasema hivi, lolote muombalo mkiomba kwa jina langu mtapewa.
Ngoja nikushtue kidogo. Hakuna mahali Yesu aliagiza watu watumie mafuta. Hakuna mahali. Hakuna mahali Yesu aliagiza mafuta. Yesu alisema hivi, enendeni ulimwenguni mote muhubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Kwa jina langu watatoa nini? Pepo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Hayo ndio maagizo ya Yesu. Sasa unataka maagizo ya Yesu au maagizo ya Mulenga? Eh? Unataka maagizo ya Yesu au maagizo ya nabii? Si tunamfuata Yesu ambaye ndiye kielelezo. Kuna maandiko katika Luka, katika Marko sura ya 6 mstari wa 13, akawatuma akawaambia enendeni mkahubiri Injili. Wakaondoka, imeandikwa hivyo. Wakaenda kuhubiri, wakatoa mapepo, imeandikwa wakawapaka wengi mafuta na kuwapooza. Swali ni hili, Yesu aliwatuma? Wewe ukienda na vijiti vyako ukaombea mtu akaponya, ni Yesu kakutuma? Si ni wewe mwenyewe umeenda na vijiti vyako? Na kwa nini utumie vijiti wakati Yesu yuko? Eh? Si tumtumie Yesu tu ili Yesu apate sifa na utukufu. Haleluya. Huyu Elia Mtishbi, pamoja na kwamba alikuwa anatumia vazi, lakini kuna siku alipoamua kukata maneno akakataa, akasema leo nataka ijulikane yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio awe nani? Awe Mungu. Chukueni ng'ombe wenu mkateketeni, mwekeni kwenye madhabahu muombe. Mungu atakayejibu kwa moto awe ndio nani? Awe ndiye Mungu. Wale manabii wa Baali wakachukua ng'ombe wakamkatakata wakamweka pale, na Elia akamchukua ng'ombe, akachukua yale mawe 12 kwa majina ya kabila 12 za wana wa Israeli, akapanga pale. Alafu alipotaka kusiwe na kisingizio, kusiwe na kitu fulani kisaidizi kiko pale, akasema leteni maji, mwageni mapipa ya maji, ili kusije kukaonekana kuna mtu amepenyeza penyeza moto. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Unafikiri kwa nini Elia alisema mwageni maji hapo? Hakutaka kuwe na sababu fulani. Kwa hiyo wakamwaga maji, wakamwaga maji, wakamwaga maji. Baadaye Elia akaona kwa sababu alikuwa anafanya yale mambo kwa ufunuo wa Bwana. Akaona hapana, hii mambo ya kumwaga maji hayatatosha. Akasema chimbeni mfereji pale pana kutenganisha watu wa kule na huku, isije katokewa sababu yoyote. Alafu Elia akasimama akasema, Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu na Yakobo, ijulikane leo mimi ni mtumishi wako, nami nimeyasema haya kwa neno lako. Na wewe Bwana ndio unageuza mioyo ya watu wao. E Bwana unisikie, e Bwana unisikie. Maandiko yanasema Mungu akaachilia upako wa moto ukashuka, ukaramba ile sadaka ya kuteketeza, ukaramba na yale mawe. Watu wote na wale manabii wa Baali wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu na Bwana ndiye Mungu. Na natamani sana Wakristo, Bwana atujaze upako wake. Nasema natamani sana Wakristo, Bwana atujaze upako wake. Na natamani sana tumuinue Yesu Kristo, tusiinue kitu chochote. Tusiinue vitambaa, tusiinue chumvi, tusiinue chochote, tumuinue Kristo Yesu kwa sababu yeye ndiye. Haleluya. Yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiyo kimbilio letu. Hatuna sababu ya kung'ang'ania vitu ambavyo havimtukuzi Kristo. Tuende kama vilifanyika wakati ule, vinaishia kule kule. Yuko Yesu mwenyewe. Watu wanatakiwa wamjue Yesu, watu wanatakiwa wamtambue Yesu, waone mamlaka ya Yesu Kristo, wasiwe na visingizio. Ukienda kwa mganga wa kienyeji leo, na wewe unayenisikiliza kwenye mtandao, ukienda kwa mganga wa kienyeji, kama kuna marufuku wanayoitumia ni kuto kulitaja jina la Yesu kwenye maeneo ya mganga wa kienyeji. Hata ukakosea tu anakupigia manyanga ukasema Yesu, itapindua vibuyu vyote na mganga atakufukuza. Sio tu waganga wa kienyeji, wakati ule wa taifa la Rumi waliwakataza mitume, wakawaambia tusiwasikie mkihubiri kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa sababu walishaona kama kuna hatia kwa jina la Yesu Kristo, na sio hatia, kuna nguvu isiyo ya kawaida kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo wakawazuia mitume, wakasema hivi, hatutaacha kusema yale mambo tuliyoyaona kwa macho yetu na kuyasikia kwa nini? Kwa masikio yenu. Hukumuni ninyi wenyewe. Kwa sababu walikuwa wanakaza habari ya jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa sababu jina la Yesu lina nguvu. Nataka nikwambie mchana wa leo, jina la Yesu lina nguvu ya kukutendea muujiza. Hapa hapa jina la Yesu lina nguvu ya kutenda muujiza. Katika jambo unalopitia lolote, tutalitaja jina la Yesu mchana wa leo, utaona nguvu za jina la Yesu Kristo. Halijabadilika. Lina uwezo, lina mamlaka, lina upako usio wa kawaida. Mungu wetu apewe sifa. Jina la Yesu lina mamlaka. Sio kwamba Mungu hawezi akafanya kwa njia nyingine, anaweza akafanya kwa kusudi lake. Kuna mambo yanafanyika kwa makusudi na yakifanyika instantly kwisha, imeondokea pale, imeisha. Wakati wanachukua ile, wakati wanaenda kuzika wale wana wa Israeli, wakafika kwenye kaburi la Elisha, wakaona watakamatwa, wakatoa lile jiwe, wakatupa yule maiti. Biblia inasema yule maiti akafanya nini? Akafufuka. Upako ulibaki kwenye mifupa ya nani? Ya Elisha. Maiti akafufuka. Soma vizuri habari ya Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, hata mfupa wake haukufanya nini? Haukuvunjika. Kwa sababu kuna siri kwenye mifupa. Waliwavunja mifupa wale wengine, lakini Yesu mifupa yake haikufanya nini? Haikuvunjika. Inamaanisha gani? Yesu alipoondoka anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninaondoka, nitawaletea msaidizi juu yenu. Inanipasa mimi niondoke alafu niwaletee huyo msaidizi. Na Yesu alipoachia huo upako kwa kanisa ambao ni mwili wake, ule upako aliuachia juu ya mwili wa Kristo, juu ya mitume, juu ya wale watu 120 waliokuwa pale wapi? Kwenye gorofa. Akaachilia ule upako. Kwa hiyo ule upako ukaingia kwenye miili, ukaingia mpaka kwenye nini? Kwenye mifupa. Ndio maana ukisoma Agano la Kale, tunapozungumzia hema ya kukutania, ndani yake ndio kulikuwa kumewekwa nini? Lile sanduku. Kwa hiyo Mungu anazungumza pale kwenye lile sanduku. Niliwaambia juzi kule Kange, kwenye sanduku kulikuwa kuna vitu vingapi? Vitatu. Kopo la mana, halafu kulikuwa kuna fimbo iliyochanua, na palikuwa na zile amri za Mungu zilikuwa ndani ya lile sanduku. Ndio utukufu wa Mungu ulikuwa mle, uwepo wa Mungu ulikuwa pale. Lakini ukija kwenye Agano Jipya, Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Tunaelewana jamani? Yaani sanduku la Bwana haliko tena kwenye majengo, sanduku la Bwana liko ndani yako. Nasema una sanduku la Bwana ndani yako. Nasema una sanduku la Bwana ndani yako. Ndio tunaweza tukatofautiana karama na vipawa, lakini nataka nikuambie mchana wale, hebu nyosha mikono yako namna hii, weka mikono yako namna hii. Yote nyosha mbele mikono yako namna hii. Ngoja nikuambie, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya nabii, sio kazi ya mwinjilisti, sio kazi ya askofu. Hiyo ni kazi ya kwako. Ukijijua wewe ni hekalu la Bwana na ukijijua kwamba sanduku la Bwana liko ndani yako, tumia mikono yako hiyo. Tumia hiyo mikono. Weka mikono yako juu ya wagonjwa. Unajua tumeaminishwa mwenye upako ni askofu, tumeaminishwa mwenye upako ni nabii, tumeaminishwa mwenye upako sijui ana jina la namna fulani. Wewe unajiona huna upako wote, unajiona wewe sio kitu. Yesu hakusema hivyo. Yesu hakuwa na upendeleo. Baada ya Yesu kuja, upako haukutembea na kabila fulani. Kwanza Yesu mwenyewe hakutoka kabila la Walawi, yeye alitoka kabila linalofikiriwa kwamba ni la Yuda, ambalo halikunenewa lolote. Na kwa kupitia Yesu Kristo sisi hapa tunapokea upako wa Bwana. Wakati wa Agano la Kale walikuwa ni watu maalum, kulikuwa kuna watu special ndio wanachukua upako. Lakini Agano Jipya imebadilika. Yoeli anatabiri, anasema Bwana anasema siku za mwisho atamimina roho yake kwa wanaume na wanawake. Roho wa Bwana ndio upako wa Mungu, hauna upendeleo. Unakuwa juu ya mwanamume, unakuwa juu ya mwanamke. Masuala ya administration hayo ni mambo mengine. Kila mahali pana utaratibu. Hakuna mahali pasipo na utaratibu. Kila mahali pana utaratibu. Ndio maana kanisani kuna mchungaji, mchungaji kiongozi, kuna wazee wa kanisa, kuna wainjilisti, kuna mashemasi, kuna viongozi wa idara. Hatuwezi tukawaacha wakina mama tu wakae, wataitwa na nani? Lazima kuwe kuna kiongozi mmoja wapo. Hayo ni mambo ya utawala, hayo hatuingilii. Masuala ya upako ni ya watu wote.
Nasema ni ya watu wote. Ila kama umejengewa vibaya, unafikiri upako ni wa mtu fulani, na yeye anajijengea umaarufu, anaanzisha hema lake hapa Tanga, njooni mkutane na upako, yule mwenye upako ameshuka. Sasa ukienda wewe una upako, wewe unaenda pale unakwenda kukutana na upako. Na wewe unao. Ay. Nasema Roho wa Bwana una upako wa Mungu ndani yako. Anasema wanawake watatabiri, vijana wenu watatabiri, wazee wataona maono, wote watajazwa. Kwa sababu mimi ni hekalu la Bwana, ninatembea na upako wa Bwana katika maisha yangu. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio tunayohitaji siku tunazoziishia. Anasema siku za mwisho utukufu wa Bwana utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa ngapi? Wa mwanzoni. Kwa hiyo mtu asikuyumbishe, usirushurushwe na upepo wa kila elimu. Una haja ya kununua maji kwamba ni maji ya upako, unapoteza muda. Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Nasema Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Alisema yoyote aliye na kiu na aje kwangu, nami nitampa bure, na yale maji yatabubujikia uzima wa nini? Uzima wa milele. Una haja ya kutafuta kitambaa cha upako? Una haja. Wakati Yesu anakufa kaburini, aliacha vitambaa vyote na sanda zote kaburini. Yule mwanamke ninamsifu, alipoenda kaburini hakuhitaji vitambaa, hakuhitaji malaika, alimhitaji Yesu. Alipoulizwa na malaika unamtafuta nani? Akasema Yesu. Mmemweka wapi? Alipokutana na mtunza bustani, akidhani ni mtunza bustani, akamwambia Bwana yuko wapi? Umemweka wapi? Mimi namtafuta Yesu, umemweka wapi Bwana wangu? Yesu akamtazama akajua mama bado hajanifahamu. Unahitaji ufunuo kufahamu haya mambo. Yesu akamwita yule mama Mariamu. Yule Mariamu aliposikia akasema Raboni, maana yake Bwana wangu. Yule mama akataka kumrukia Yesu afanye nini? Amkumbatie. Na unajua Yesu ni yeye yule jana na leo. Walikuwa wawili kule makaburini. Fikiri ni mstudi kule makaburini. Angemkumbatia yule mama, leo ingekuwa kazi kwa wahubiri tulio nao. Wamama mngekumbatiwa mpaka mngesikia vibaya. Lakini Yesu akiyajua hayo akamwambia, usinikumbatie. Naona moja ni kwamba huku hatukukumbatiani, huku makaburini huku. Tutazua cha kuzua. Nenda ukawaambie umeniona. Kawatangazie. Yule mama akarudi mjini akawaambia, jamani nimefanya nini? Nimemuona. Nataka umuone Yesu katika maisha yako. Nasema nataka umuone Yesu katika maisha yako. Ukimuona Yesu umelipata hilo sanduku la agano. Ukimuona Yesu unalo hilo sanduku la nini? La agano. Unayo ile fimbo iliyochanua. Unao upako katika maisha yako. Unatembea katika upako wa nguvu za Bwana na Mungu atakubarikia. Daudi alitaka kuuleta upako, uwepo wa Bwana nyumbani kwake. Na wewe hakikisha uwepo wa Bwana usipungue katika maisha yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Tutamwabudu Bwana kwa kifupi tukihitaji uwepo wa Bwana, na mara tu tukimaliza tutaingia katika ushirika wa meza ya Bwana.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama uwe nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, wende nasi. Tutambua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu, twaleta mbele zako, tutakase na utembee.
Mahali